Yo, ukisikia sign hiyo unajua kwamba huyu ni Ali Kiba, mfalme kabisa kutokea ufalmeni pale Kings Music. Mmoja kati ya msanii ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu sana since 2004 mpaka time hii hapa bado ana hit na A-list wa hapa Bongo. Na sio hapa Bongo tu, watu wanamkubali hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nazungumzia kama Kenya, ndiye amekuwa balaa sana na anafanyaga safari nyingi sana za kwenda nchini Kenya kwenye show na vitu kama hivyo. Juzi kati tu hapo alikuwa nchini Kenya. So ni msanii ambaye mimi na appreciate kila kitu ambacho anachokifanya kwa sababu amekuwa pia ni role model pia wasanii wengi chipukizi ambao wanaochipukia kwenye game. Na hata ukisikiza baadhi yao wanakwambia mimi nimemwangalia Alikiba, role model wangu ni Alikiba. Hata Whozu pia alisema pia hilo kwamba yeye mtu ambaye alikuwa anafanyia sana mazoezi ni Alikiba, alikuwa anafanyia sana mazoezi ngoma, ni ngoma za Alikiba ndio alikuwa anafanyia sana mazoezi. So unaona namna ambavyo alivyokuwa amewashawishi ama amewavutia vijana wengi kuingia kwenye tasnia ya music. Kama tunavyojua bwana, kwa mfalme Alikiba jambo kubwa kabisa ni la tarehe 19 kule visiwani Zanzibar, ambapo atasherehekea miaka yake 20 ya kuwa kwenye game. Ni miaka 20 sasa kwenye game, na Alikiba ameamua kusherehekea na wana Zanzibari. So ni blessing pia kwa sababu unajua miaka 20 hiyo kukaa kwenye game, na sio kwenye game tu kuwa pale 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 ambapo ulipo unaendelea kuwepo pale pale, unaendelea kuishikilia nafasi yako ulipo, sio jambo dogo. So tulipata nafasi ya kupiga story na mfalme mwenyewe juu ya jambo hili la tarehe 19 ya mwezi huu wa 4 pale visiwani Zanzibari. Na swali kubwa ilikuwa ni kwamba kuipeleka hiyo show Zanzibari au ni kama anawakosesha ladha mashabiki zake wa Dar es Salaam. Kama unavyojua Alikiba amekulia Dar es Salaam, mtoto wa Kariakoo. Tukamuuliza kwamba uone kama unawakosesha ladha mashabiki zako wa Dar es Salaam. Ili hapo ndo jibu la King.
Hapana. Wanatakiwa kuelewa tu ni sehemu tu ambayo nilichagua ya burudani, lakini hii miaka 20 ya Alikiba inaweza ikawafikia mpaka watu wa Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, sehemu nyingi nyingi tu. Kwa hili hii ni event ya kwanza. Mmenielewa eh? Event zinaweza zikaendelea kuwepo endapo tutapata wadau wanaotaka nende nikawafanyie burudani.
Okay.
Yes, we are selling this, tunaiuza, anayetaka kuitumia nikaweze nikatoe shukrani zangu na burudani kwa mashabiki hata Wasumbawanga. Mimi niko open.
Okay.
Karibuni.
Sawa.
Sawa, King ametujibu kinamna hiyo akisema kwamba ikitokea pia mikoa mingine hata anaweza akaenda, au sio? Kwa hiyo watu tu wakae mezani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye kaamua kuipeleka show yake Zanzibari kule na vitu kama hivyo, au sio? Na kama tunavyojua Alikiba kwenye miaka yake 20 ya music amefanya kazi pia na wasanii wengi wa hapa Bongo, lakini nje ya Bongo pia amefanya nao kazi, kina Pato Ranking, kina Sauti Sol, au sio, na wasanii wengine wengi sana ambao ameingia nao studio kuimba nao, kina Mario na wasanii Kibwena. So lakini pia tukamuuliziana kuhusiana na swala fulani hivi ambalo mashabiki huenda wakawa wanajiuliza sana kuhusiana na Alikiba. Tetesi zinasema kwamba Alikiba ana mahusiano tayari, yuko kwenye mahusiano, na akaulizwa swali hilo kuhusiana na mahusiano na hili hapa ndio jibu lake.
Mahusiano haupo.
Nipo kwenye mahusiano, nakosaje mahusiano?
Sasa kwani sija kuuliza, I don't need to know.
Umeniuliza?
It's good kwamba hayo mahusiano yako ni ya nini?
Ah ah.
Ni ya no, nakuuliza, niko serious.
Okay.
Ni ya straight ama ni vipi labda?
Ye baba.
Ndio. Is it straight?
Yes, straight, yes, straight.
Thank God. Thank God.
Ah, kidogo
Ukisikia mtu mahusiano yake ni straight, basi unashukuru Mwenyezi Mungu
Okay.
Okay.
kwamba unatuwakilisha.
Hatari sana. Hapo Alikiba anasema kwamba yeye yupo kwenye mahusiano. Tunajua ni binadamu, so lazima kidogo naye uwe sehemu ambayo kidogo watoto wa Uswahili wanasema unajikosha. Watu labda tusubirie tu ndoa kutoka kwa mfalme, kwa sababu alishaoaga tayari, alishamuoaga mtoto wa Kikenya pale, and then mambo yakawa sio mambo, wakaachana. So tusubirie, labda inawezekana huyu ambaye alikuwa naye akaingia naye kwenye ndoa, hilo mimi na wewe hatujui. Lakini tujikumbushe kidogo kwenye miaka 20 ya Alikiba kwenye game. Alikiba unajua amefanya kazi nyingi, au sio? Lakini mbali na kufanya kazi nyingi, kuna kipindi kidogo kilifikia Alikiba alisimama kwenye game. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2011, akaja kuibuka tena 2014. 2011 Alikiba baada ya kustop kuachia ngoma, 2014 akaja kuibuka na ngoma ile ya Mwana. Ndani ya Dar es Salaam mambo matamu ulikuja Tena kimwana kimwana, hatari. Lile goma lilikuwa lina basi kila kona ukipita. 2014 ndo liliachia lile goma, au sio? Na goma ambalo pia ilikuwa poa sana kwenye mitandao, kwenye especially kama kipindi kile ilikuwa ni redioni na malibrary sana ndio ilikuwa mtawala kitambo na kile kwa mwaka 2014 bado ile teknolojia ya mitandao haijaanza kusambaa kwa ukubwa hapa Bongo Land, au sio? Kwa hiyo ni blessing pia. Lakini pia Alikiba kwenye miaka yake 20, Alikiba pia alishawahi kuwa kwenye moja kati ya kampuni kubwa sana ya music hapa Afrika, inazungumzia Sony Music. Na kama unavyojua Sony Music kuna mtu kama Young Lunya kutoka hapa Bongo mpaka sasa hivi, kuna Abigail Chams kutoka hapa Bongo, kuna Aslay kutoka hapa Bongo. Hao ndio wasanii wetu wa Bongo ambao wapo chini ya Sony Music. So Alikiba pia ndio alikuwa msanii wa kwanza kabisa East Africa kuwa kwenye kampuni hii ya music ya hapa Afrika, na baadaye akaja akaachana nayo. Lakini pia Alikiba alikuwa chini ya Rockstar, moja kati ya kampuni ambayo pia inahusika na masuala mazima ya music. Naweza kusema alikuwa chini ya lebo ya Rockstar, na moja kati ya lebo pia ambayo alifanya nao kazi, na hata ngoma ya Mwana ilikuwa ni chini ya hiyo Rockstar. Hata ukiangalia video yake na kuonesha pale chini ya ile lebo ya Rockstar. So baadaye Alikiba akaona sio mbaya, ngoja na mimi nije kufungua lebo yangu ya Kings, ambayo pale sasa hivi kuna wasanii ambao amewapika na wanaendelea kupikwa, kina Tommy Flavour, kina Kaituga, kina Vanilla na wasanii wengine ambao walishaondokaga, kina Chidi pamoja na kina na watu wengine kama hawa, au sio? Lakini swali lingine ambalo Ali aliulizwa ni kuhusiana na kwamba kuna tetesi siku ya tarehe 19 visiwani Zanzibar atatambulishwa msanii wa kike, na kama tunavyojua tangia Kings ianzishwe hakuna msanii wa kike yoyote ambaye aliyesajiliwa, na sasa hivi game linahitaji wasanii wote wote, kwa sababu hata ukiangalia kwenye lebo ambazo zimeendelea, tunazungumzia kama kina lebo ya Marvins kule Nigeria kuna wasanii wa kike pia, au sio? Hata WCB pia kuna wasanii wa kike. Tukamuulizana kuhusiana na swali hilo juu ya msanii wa kike. Kuna tetesi kwamba huenda tarehe 19 ikawa surprise kwa mashabiki wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla na mashabiki wa muziki wa King, kwa sababu atamtambulisha msanii mpya wa kike. Jibu hili hapa la King Kiba.
Surprise au ni exclusive?
Nah, that one won't be proper. Yani itakuwa ni kiuni sana. Japokuwa nitakuwa nimemheshimisha ila hatopata ile mileage ambayo naitaka. Yeah, jambo langu je, nikienda nikafanya kila kitu kikawa on point, watu wakafurahia, huyo msanii mtamkumbuka kweli? So that's not sio vizuri kwa kweli. Anahitaji muda wake na nitawaalika pia waandishi wa habari muweze kumuona, kumhoji na kusikia kitu gani anaweza kuwaletea. Watu wakampa support.
Maanake kuna msanii wa kike anakuja kutoka Kings Music.
Usivujishe mtihani.
So King Kiba amemaliza kinamna hiyo kuhusiana na msanii wa kike ambaye tetesi wanasema kwamba atatambulisha pale Zanzibar, lakini King amesema kwamba itakuwa inamshushia thamani msanii kumtambulisha pale kwenye ile sherehe yake ya miaka 20. Lakini kama umemnoti Alikiba hapo amesema kwamba mbona kama unaanza kuvujisha mtihani, kwamba tayari kweli ndani mule kuna msanii wa kike anasubiriwa tu kutambulishwa rasmi kabisa. Itakuwa ni vizuri pia, lakini hatujui ni msanii gani huyo wa kike. Je, ni mpya kwenye masikio ya kwetu sisi wana muziki, ama ni msanii ambaye yupo humu kwenye game anazurura zurura? Mimi na wewe hilo kitu hatujui. So lakini la mwisho kabisa ambalo Alikiba aliliongea ni kuhusiana na ndoa ambayo ilivunjika juzi kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa, na huu ndio ulikuwa ushauri wake Ali kwa kwenda kwa Haji.
Alikuwa ni mwalimu lakini pia alikuwa mwanafunzi pale pale madrasa.
Na yeye pia.
Nitakachomwambia ni kwamba divorce, it's okay. It's okay to divorce. Kupeana talaka Mungu hapendi, lakini inapokuwa inafikia wakati lazima uwe na mtu sahihi kwa kweli, unakuwa hakuna jinsi. Umeelewa? Haya ni mambo tu ya mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mitihani inatokea ya ndoa, ni vitu vya kawaida. Umeelewa eh? Kwa hiyo asijisikie vibaya. Sisi ni binadamu tunafanya mistakes. Umeelewa? Basi labda Mwenyezi Mungu atamjalia, atampata kufanana naye. Hii ni mapito tu, vitu vingine vinapita. Kuachana na mtu ni kuna sababu, kwa sababu kukosa pia ni kupata kama unavyosema, kwa sababu unapopata faida unasema umepata faida, lakini pia ukipata hasara unasema umepata hasara. Sasa hasara ni mbaya, kwa unapokosa pia umepata. Thank you so much.
Mimi Ya, ni ushauri wa kibabe zaidi ambao ameutoa Alikiba kwenda kwa Haji Manara. I hope Haji Manara atauchukua penye ambapo anaweza kufanya kazi, anaweza kufanya kazi na vitu vikawa mswano kabisa. Hii ni Cawabe Entertainment. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kiburudani, michezo, siasa na kadhalika. Mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abu Bakri. Endelea kuenjoy.